Kama kweli kulikuwa na mpango wa kumpindua mwenyekiti Mbowe, basi na yeye mwenyewe alikuwa mshiriki wa huo mpango,
Lakini alisema alijiondoa, na hapo ndipo mkaanza kuchukiana.
kwa sababu alipotoka gerezani alishiriki kwenye hizo harakati za join the chain. Kwa hiyo kama tulifanya conspiracy hiyo, na yeye alikuwa part ya hiyo conspiracy. Kama kweli kulikuwa na mpango huo, manake na katibu mkuu alikuwa mshiriki, na mpango wa mapinduzi unaofanyika hadharani na dunia nzima inashirikishwa, mimi sijawahi kuuona. Kwa kifupi, ni mpango unaoishi katika kichwa cha Ezekia Dibogo Wenje peke yake.
Hivyo wewe neno lako sasa ni lipi?
Ni aina ya hoja za kipuuzi ambazo kuzijibu ni kuzipa heshima ambazo hazistahili kabisa.